Dakota.
Deiwaka wa Bonge Dakota de la Vida Indirect kutoka hapa Kinondoni makaburini, makaburi haya ya mwanzo kabisa hapa jirani na ukumbi wa muziki maarufu wa zamani, wale wakale wa hizi kazi wanakumbuka Lang'ata Social Hall. Kipande hiki hapa pembeni kuna makaburi ambayo yamejengewa ukuta mzuri kabisa. Lakini sasa malalamiko ya wakazi wa eneo hili wamesema kwamba kuna watu wanaishi mle ndani. Watu hao wamegeuza hayo makaburi kama vile mali yao, yani hilo eneo lote lizungushiwa makaburi hilo ni kama vile mali yao, miliki yao, wanajimilikisha hapo na wanaishi humo ndani, na hali kadhalika nyakati za usiku, basi makahaba ndo limekuwa eneo lao la kujivinjari kwa wao wakiwatoza pesa. Bwana, habari yako?
Salama mzee.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lazaro Legnard Mwajombe.
Bwana Lazaro Reginald Mwajomba. Ehe, niambie nyakati za usiku inakuwaje hapa?
Bwana, hapa inapofika muda kama saa 6 usiku unaona kabisa kuna watu kama wanalipa hela wanaingia ndani, wanaingia ndani mle kwenye makaburi. Sasa unakuta kwamba imekuwa ni sehemu kama kiingilio cha mpira, ni watu wanalipa ndani ndani wanafanya mambo ambayo hayaeleweki. Na makaburi ni sehemu ambayo watu wanapumzishwa, ndugu zetu wanapumzika na watu mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu ya kuiheshimu. Kama una yani sasa kama unapolala unasema unaenda kunywa unapolala. Kwa hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kitu ambacho tunaomba serikali na manispaa ya Kinondoni iangalie swala hili kwamba watu wanaenda sehemu ambayo ndio kupumzika, wao wanaenda kufanya ngono. Kwa hiyo swala ambalo hata Mwenyezi Mungu pia hawezi kulipokea vizuri. Kwa hiyo naomba serikali na taasisi zote zinazohusika na mambo kama haya ijaribu kuangalia swala hili kwa sababu ni swala ambalo sio zuri kiufupi.
Na hao jamaa wanaoishi humo ndani wanakuwa wanaingia na kutoka ama muda wote wapo?
Yani wao ni watu ambao wako smart, mdoto unaweza kuona wako nje, wako smart boy nini, lakini usiku wanafanya mambo kama yale. Kwa hiyo yani hata wewe kuwazania unakuwa huwezi kuwazania. Baadaye unakuja kumwona mtu kumbe naye yule yumo. Kwa hiyo unakuta ni swala ambalo ni gumu kumzania mtu, lakini hawa ni watu tu ambao wapo, unakuta wengine wamekula suti nini, lakini wanafanya mambo kama haya ambayo sio mazuri katika jamii. Kwa hiyo tunaomba serikali swala hili iangalie sana. Sio vizuri kabisa. Kwa sababu watu wengi pale ndio tunapumzisha ndugu zetu. Ndio kama hivyo, naiomba sana serikali iangalie swala hili.
Wafanye nini sasa?
Yaani serikali naona ibadili, yani ibadili kidogo mwongozo pale. Yani iangalie, yani kwamba iende kabadili kidogo mwongozo wa pale ambao kama kuna watu ambao wamepewa waweke ulinzi, waweke taa, ndio vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa serikali ifanye. Ni vitu vidogo lakini ni vya msingi sana. Kwa sababu unapofanya sababu pale panakuwa pana giza, kwa hiyo maana unaona mambo mengi yanafanyika. Kwa sababu uchafu mwingi unafanyika sana kwenye giza. Kwa hiyo tunaomba sana serikali swala hili kama itanisikia itakuwa ni vizuri sana.
Bana, asante sana mdau. Serikali nafikiri ni sikivu na imesikia. Jamani, wekeni ulinzi ndani ya makaburi ya Kinondoni haya ya mwanzo hapa Lang'ata. Imegeuka loji. Watu wanalala na pia watu wanaenda kufanya ngono mle ndani. Deiwaka wa Bonge kutoka makaburi ya Kinondoni hapa Lang'ata. Asante.
Haya, asante sana Dakota de la Vida hapa.